Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Lakini pia ni mkuu wa idara ya uzalishaji wa nje. Ndugu waandishi, tumeleteni hapa kwa mambo kadha. Baada ya ufunguzi wa kujitambulisha majina yangu, ningependa kutambua uwepo wa viongozi taifa na wilaya ambao kimsingi tunaye mwakilishi wa mwenyekiti ambaye ni Babu Jinga, tunaye katibu wa UMAWATI taifa hapo hapo alipo, nafikiri atanyosha mkono wake. Lakini pia tunaye naibu katibu mkuu taifa UMAWATI hapo hapo alipo, ningependa anyoshe tu mkono wake kwa ajili ya kuokoa muda. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa habari na mawasiliano taifa hapo hapo alipo, ningependa anyoshe mkono wake. Pasipo kumsahau katibu mkuu wa shirikisho vya waganga Tanzania hapo hapo alipo, ningependa anyoshe mkono wake. Ndugu waandishi, tumewaita hapa kwa mambo kadha, lakini kwa uchache kutokana na muda wetu, jinsi ambavyo tumechelewa kidogo kuanza, mtatusamehe, mambo yamekuwa ni mengi. La kwanza ambalo ningependa kuwafahamisha leo hii ni uzinduzi ambao tumewaita hapa tuwaelekeze, uzinduzi na maadhimisho wa mzimu wa Mwafrika. Hilo ndio dhumuni kuu ambalo tumewaitia hapa. Kama nilivyotangulia kusema, wapo viongozi wa kitaifa na wilaya hapa. Ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari, mnaweza mkajiuliza ni kwa nini kumekuwa na mambo mawili kwa wakati mmoja, yani uzinduzi pia hapo hapo pia kuna maadhimisho. Maana yake ni kwamba uzinduzi, kwa maana sasa ni rasmi, tunaenda kuzindua hili jambo. Maadhimisho tafsiri yake ni kwamba tayari mzimu una takribani miaka 4. Kwa hiyo tunazindua rasmi baada ya kupata vibali vya kiserikali, baada ya kupata vibali vya Afrika na hapa ndani vya kitaifa.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa salamu za zetu sisi wa Afrika tunasema utepu, tunaitikia amen ra. Hii ni salamu inayotusihi sisi watu weusi iliyoanza kale kabisa, na nawasalimia waandishi pamoja na wageni waliohusika katika eneo hili. Ukweli ni kwamba Mwafrika anatakiwa kurudi kwenye mila na tamaduni zake. Tiba za asili sio uchawi. Tiba za asili ni matibabu kwa watu, kwa sababu muumbaji wa mbingu na nchi na watu wake ameleta hivi vitu kwa sababu ya msaada wa umma wake. Lakini leo tumefanyiwa mchezo wa kwamba vitu vyote vya asili vya Afrika havina maana na watu wake wote hawana maana. Tunarudishwa nyuma tufuate mila na tamaduni za wakoloni ambazo zinawafanya wao wawe juu zaidi na sisi tunazidi kushushwa. Kushushwa kwetu sisi tumekukubali, tumepokea mapokeo yao ya kwamba wao ni wakweli, sisi ni manyani. Mwanamke wa Kiafrika anakwenda kuongeza mwili kwa sababu awapendeze, lakini zile dawa anazotumia wenyewe hawatumii waliotengeneza zile dawa. Unaambiwa ukitumia mzizi waganga ni wachawi kwa sababu wanachinja wanyama, lakini mnyama na damu unakwenda kutoa hospitali. Hospitali unaambiwa ulete damu, ulete mkojo, ulete kinyesi, waende wakapime. Lakini daktari hajawahi kuagiza vitu hivyo, daktari wa tiba za kienyeji, ya kwamba anahitaji vitu kama hivyo. Yeye haribu chochote. Kwa hiyo unapopigwa chale mwilini ni njia mojawapo, kama daktari pale anavyokuchoma sindano, naye anaweka tundu katika mwili wako, ndio njia ya kuingizia dawa katika mwili wako wewe. Lakini huku ukija kwetu unaambiwa mmepigwa chale nyi wanga. Sio wanga. Chale ni njia ya kuingiza dawa katika mwili. Ukienda katika kwenda kwa mizimu, kama tuna mzimu wetu mkubwa wa Afrika ulio tunakwenda kutangaza hapa, mtasema msharudi sasa, naenda kuabudu mizimu. Mizimu ni mashetani, mizimu ni majini. Mizimu hata wewe unakwenda kuwa mzimu very soon, kwa sababu mzimu ni mwili ulioachana na roho. Kwa hiyo roho inaendelea kuwa hai, inaendelea kuleta mawasiliano na ulimwengu, lakini mwili unaoza.
Kwa hiyo ule mzimu ni mababu zetu, roho zao tunakwenda kuzituliza na kuongea nazo. Wao watakwenda kuwasiliana na roho kuu ambayo ndio muumbaji wa vyote, kwa sababu mnasema wenyewe kwamba Mungu ni roho, lakini sisi tunasema muumbaji mkuu ni roho, kwa sababu miungu iko mingi na waumbaji wadogo wadogo wako wengi. Kwa hiyo tunamuita muumbaji mkuu wa vyote. Kwa hiyo muumbaji mkuu huyu ametupendelea watu weusi sisi kuliko kiumbe chochote chini ya jua. Naongea hivi, najua wengi watasema Chionda, wengine wale hawafai. Hapana, nachoongea ni kweli kabisa. Kakae, fanya utafiti wako, utajitambua ya kwamba wewe ndio mtawala wa ulimwengu huu, kwa sababu dawa wanazotengeneza hospitali, vidonge vyote hivyo unavyoviona, wanatumia mimea. Mimea hii na matunda yetu na pamoja na nafaka ndio inatengenezwa dawa za kienyeji. Lakini dawa hizi ni bora kwa sababu ndani ya dawa hizi hakuna kuleta, hazina chemical hizi dawa. Dawa zetu sisi wa Afrika hazina chemical. Wao wanakuja kuchimba mitugutu, mipapai yetu, lakini lazima waingize viwandani, watie na chemical kidogo ili kesho uende tena ukanunue. Sio kama dawa ni mbaya za hospitali, ni nzuri, lakini tunasema turudi kwenye asili na mila na tamaduni za Mwafrika. Matambiko, mfanye matambiko, kujisafisha, kujirudisha kwa wazee wako. Wazee wako watakuelewa, watakukumbuka, watakusaidia katika matatizo yako. Utasema Chionda, unasema wazee washakufa, watatusaidiaje? Wewe ni wao na wao ni wewe. Bila wao wewe usingekuwepo. Hawa tunaendelea kuwakumbuka na kuwashukuru, lakini wewe kila siku wana demonize mashetani. Mababu zetu ni mizimu, wengine walikuwa wachawi. Sasa akiwa mchawi, kama uchawi wake nao una njia zake, uchawi kusema babu mchawi hahitajiki, abaki na uchawi wake. Tunahitaji vile babu ambavyo vilikuwa vizuri, watu wote walikuwa wananeemeka kwake. Kuna mambo mawili duniani, ukiwa mzuri utakuwa na ubaya unao, kwa sababu hiyo ndio asili, na ndio maana mkono wako una nyuma na mbele, kila kitu ni viwili viwili. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, ndugu wana wa Afrika na ulimwengu kwa ujumla, tunasisitiza urudiji wa Afrika katika mila na tamaduni, na mkubali kupokea ya kwamba hivi vitu ni asili yetu. Unajifanya mzungu, mzungu wewe si rafiki yako, mzungu wewe anakutumia kama biashara tu. Wewe ni mtaji kwake, huwezi kupata chochote. Wewe ni wakala wa kutangaza ukuu wake, wanaita white supremacy. Kwa hiyo wewe unachofanya mambo yote kumkumbatia mzungu, mzungu wewe bado anakuona wewe ni mtumishi wa kawaida, servant, ambaye hufai kulipwa pesa nyingi, hufai kupandishwa juu ya kilinge. Wewe utakuwa chini ya piramidi, utakuwa mbebaji. Piramidi ni somo kubwa kwa sababu piramidi inaonyesha jinsi mzingo wa maisha unavyokwenda, kuna wakubwa na wadogo. Sasa wewe utakuwa mdogo, tutakuwa unashikilia muda wote, jasho linakutoka. Kwa hiyo Afrika, turudi kwenye mila na asili yetu. Mwafrika sio dhaifu, Mwafrika itawala dunia hii miaka yote mpaka miaka 1600 wazungu walipopata akili na kuja kudemonize vitu vyetu na wakaviogopa, kwa sababu wao ndio walioitisha watu kama mimi hapa ambaye ni kipindiko sijui asili yangu, naambiwa kakate mti ule, kachome pango lile, wao wazee wanakwenda kuabudu pale. Sisi hatuabudu mizimu, sisi tunawaheshimu mizimu yetu ili watupelekee ujumbe wetu na shida zetu kwa huyo muumbaji mkuu na mpaji wa vyote. Kwa hiyo sisi mizimu hatuiabudu, hatuabudu mizimu. Sisi wao ni njia, tunasema ni mitume na manabii wetu, kwa sisi tunawaamini. Kwa sababu hiyo ni imani yetu, hizo ni njia zetu. Kwa hiyo kila mmoja duniani, Mchina ana Buddha, ana Shinto, ana Confucianism, kuna Zoroastrianism. Hizi dini za mataifa mengine au mila za mataifa mengine wanazifuata na maisha yao yanaenda. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda huku, lakini huku usikusahau, huku ndio kwa wazee wako.
Bwana Yesu asifiwe. Umawati mwangaza wa tiba asilia Tanzania. Alhamdulillah. Kwa majina naitwa Bi Salmada Shabani, ni mtafiti wa tiba asilia Tanzania. Niko katika kitengo cha UMAWATI, ni mweka hazina wilaya ya Kinondoni. Kwa jina la kazi naitwa Bi Sharifu au Kibibi Mwenda. Alhamdulillah alladhi salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Biidhnillahi la ilaha illa anta fajrini la man jahata wujuban maktuba lam ya'lam bi anna Allah yara qala la iyam ila nasfa bi nasfa nasatun khazbat khati'a falyad'u nadiya sanadi wa sabani qala la tutihu wasjudu yaktaribu. Hamjambo waandishi wa habari. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha siku ya leo kunijua na niwajue ninyi hapo. Na mimi nilikuwa wengine siwajui viongozi wenzangu, maana kutoa mbali mbali mikoa mbali mbali na mimi nashukuru sana. Sasa lililotuleta hapa, kama wenzangu viongozi waliotangulia kusema kwamba ni uzinduzi wa mzimu wa Afrika, ni kumbukizi yetu. Tulikuwa hatujuani, leo tunataka tujulikane. Tulikuwa hatujulikani, leo tunalitangaza rasmi kwamba tuna kongamano kubwa la waganga wa tiba asilia Tanzania hii. Tupo. Kama tulikuwa tunatibu kinyemela nyemela na vyeti vyetu tumekalia ubazoni, sasa siku hiyo tunataka tuonyeshe zile ambaye tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kongamano hili litafanyika Chalinze, mkoa wa Pwani, lakini kama alivyotangulia kusema kiongozi mwenzetu, huko vijijini huko ndiko kulivyo. Karibuni waandishi wa habari, tumewaiteni hapa waandishi wa habari ili mtusambazishie habari, watujue na sisi tunajua, watujue katika Afrika hii na nje ya Afrika, Tanzania na nje ya nchi. Kongamano hilo ni kubwa, ni zito, tunataka mtusaidie. Watu wanatoka nchi za nje, South Africa, Malawi, Burundi, Ulaya watakuwa hapo, Kenya watakuwa hapo. Bila nyinyi waandishi habari jambo letu haliendi haraka haraka. Karibuni. Dawa za asili zipo na dawa za kizungu zipo. Kama alivyosema kiongozi aliyopita, Mwenyezi Mungu katoa miti 99. Na yani tumeambiwa yani tuhifadhi kichwani tutibu haraka haraka, lakini sielewi. Mpaka sasa hivi mwaka wa 17 sijahifadhi sijui mingapi naionaga kwa macho. Mtelewanda, Ufyambo, Mgosi Agona, Kivunja Hukumu, Mtopetope. Umeona? Yani ni mingi. Mwinula, Mcheka na Mbingu. Kwa hiyo na sisi tuna ubunifu wetu au wakizalia kwamba mtu unapomuona mtoto unapomuona joto kali sana, sio wanasema mkimbize hospitali malaria hayo. Tuna vijeni vyetu tunapuruza, unafikisha, unaweka kwenye maji, unamwogesha, ingine anakunywa, anakojoa dakika hiyo hiyo.
Imeikubali tiba asili na serikali inaitambua tiba asili na serikali iko tayari kusaidia katika jambo hili la tiba asili. Na ndio maana kuna sheria ya tiba asili namba 23 ya mwaka 2002 ambayo imemtambua mtaalamu wa tiba asili kama mganga anayetambulika professional kama alivyo daktari. Kama nilivyosema, hii maana yake ni kuonyesha kwamba serikali inaitambua, inaithamini na inaikubali tiba asili. Lakini sheria hii baada ya kupitishwa ndiyo ilisababisha likaundwa Baraza la Tiba Asili Tanzania, baraza ambalo limepewa jukumu la kusajili na kutoa vibali vya wataalamu wa tiba asili kutoa huduma hizi za matibabu ya tiba asili. Kwa hiyo kwanza ningependa kuwaomba wataalamu wote wa tiba asili ambao nyinyi ndio mnaita waganga, lakini tumeambiwa neno ile waganga lisiwepo sasa, tuwatambue waganga kama ni wataalamu wa tiba asili, waende wakajiandikishe kwenye Baraza la Tiba Asili kama sheria inavyotaka, na tunaomba waandishi wa habari mtusaidie katika jambo hili. Na mimi nashukuru kwamba tarehe 15, 16 na 17 tutakuwa na wataalamu wengi katika uzinduzi huu wa Mzimu wa Afrika. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo pia tutaelekeza na kuwataka waganga wafanye ni kujisajili ili waweze kutambulika Kisheria, waweze kutoa huduma zao kwa utaratibu ambao unakubalika na serikali. Mimi ningependa nipongeze sana, nimpongeze Dr. Riziki Malela, niwapongeze na UMAWATI kwa jambo hili kubwa ambalo wanakwenda kulifanya. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Haya ni mambo ya mila na mambo ya utamaduni. Mila zetu na tamaduni zetu ni lazima zienziwe. Mambo haya hayaanzi sasa, ni mambo ambayo yalikuwa yanafanywa toka nyuma na mababu zetu kabla hospitali hazijakuja. Matibabu haya ya kitamaduni ndiyo ambayo yalikuwa yanafanyika. Ijapokuwa kwa sasa kutokana na hiyo sheria tayari lengo la serikali ni kuifanya tiba asili iende kwenye mfumo rasmi wa afya. Wataalamu wa tiba asili watafiti dawa, japokuwa tunasema kwamba dawa nyingi zimeshafanyiwa utafiti toka huko nyuma, labda ni kuendeleza tu baadhi ya tafiti, lakini hakuna jambo jipya litakalozungumzwa leo katika dawa mpya ambayo labda watu watakuja nayo. Hizi dawa toka zamani zipo na zimeshatibu watu maelfu kwa maelfu kwa mafanikio makubwa. Sema mama yule akizaliwa mtoto albino anapelekwa kwa mama. Mama yule anazo dawa ambazo akimpa yule mtoto anarudi kwenye hali ya kawaida. Hata wazungu hawajawahi kugundua kitu hicho. Lakini kwa sababu wakati ule nadhani ilikuwa haijawekwa nguvu kubwa kwenda kutambua masuala ya tiba asili, nadhani mama yule alipotea na mambo yale aliyokuwa nayo. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuenzi mila zetu, tuendelee kuenzi tamaduni zetu, tuendelee kuifanya jadi zetu ziendelee kuwepo. Japokuwa kuna mambo ya kuzipiga vita, lakini tunasema tutapambana na tutasimama ili ziendelee kudumu.
Kuhudhuria katika jambo hili kuanzia ngazi ya waandishi wangu wa habari mpaka viongozi wangu kata, wilaya, mkoa na ngazi ya taifa. Niseme kuna wazee wangu mwaka juzi, mwaka jana tulikutana katika mambo haya, lakini na wao wamefika kutoka Tabora kwa sababu ya jambo hili. Kuna wengine wametoka sehemu mbalimbali wamekuja kwa sababu ya jambo hili. Mazungumzo yangu au hoja yangu au mada yangu ninapoanzia mimi kutokana na swala letu lililotukusanyisha, ili neno la mzimu inawezekana watu ikawa kwa upande wao kidogo likawachanganya akili, lakini mfumo wa neno mzimu, mimi nadhani hichi ni kituo cha tiba. Kama nitakuwa nimekosea, nyinyi mtalitizama kutokana na mule ninamotaka kupita. Mzimu ni kituo cha tiba. Hatuwezi kusema hapa tulipowepo katika ofisi ya Bwana Malela tuliweke neno kuwa mzimu, sio kweli. Mzimu ni sehemu kidogo tunayotoka pembeni, kwa sababu tumeweka kituo chetu cha tiba, matambiko yetu tunaenda kuyafanya pale. Mwenyezi Mungu katika maombi yetu anatukubalia kutokana na sehemu ile tunapoenda na lile ombi letu. Ili ni neno fasaha, ukizungumza kusema mzimu, maana yake linakamilika kwa mazingira hayo, ni kituo cha matibabu au kituo cha tiba. Wenzetu pande za hospitali kuna neno wanasema mganga mkuu, mganga wa meno, mganga wa mifupa, lakini neno hili likija katika upande wa tiba asili, mganga anaonekana mtu aliyokuwa dhalili, hana maana, hana thamani, haheshimiki, yani hana manufaa yoyote kwa jamii. Lakini sio jambo lililokuwa sahihi. Mganga ana kazi moja kubwa sana. Tena mganga kazi zingine anazozifanya, mimi niseme katika upande wa serikali, kama watakuwa wameshikamana kwa waganga, kuna faida moja kubwa sana. Mimi nilienda sehemu moja nikamkuta mtu katengenezewa dawa za hiyo hiyo miti mnayoikataa nyinyi kusema hii haiwezi kuwa tiba. Alafu akaja mtu akapiga panga mwilini likakosa kuingia.
Sasa sijui labda tukirudi katika upande wa hospitali, dawa gani atakayokuwa amepewa mtu ale, alafu tuseme bwana shika panga mpige huyu bwana panga, ikawa imezuia panga lisiingie mwilini. Sidhani kama tutakuwa tumepata, lakini naiomba sana serikali. Mimi leo nasimama katika upande wa uongozi wa taasisi, sizami sana huko katika masuala ya tiba, lakini narudi katika upande wa kitaasisi. Mimi katibu taifa, najitahidi sana kuhamasisha watu kwa sababu ya kukata vyeti, kutambulika katika fani zao walizokuwa nazo, lakini vile vile nakataza sana mtu mwenye kuitumia tiba katika mazingira tofauti. Mkono wa albino haiwezi kuwa dawa kwa upande wa mganga wa aina yoyote, hilo haliwezekani. Sikio la mtu haliwezi kuwa dawa katika upande wa mtu yoyote, aseme dokta, yani kachukua hiki akafanye matibabu, hilo sio kweli. Kichwa cha mtu hakiwezi kuwa dawa mganga achukue kwa sababu ya kwenda kulifanya tukio fulani la kiuganga. Hili nalikataa na ninasema siwezi kulikubali.
Habarini za saizi mabibi na mabwana na waandishi wa habari wote mliotukaribia katika tukio letu hili la leo. Hotep Afrika, waganga tai, Waafrika wote tai. Asalamu alaikum na tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza naomba niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari katika ujio wenu wa kuja kuchukua ujumbe wetu hapa na kuweza kuwasilisha duniani kote. Niwashukuru sana kwa nafasi ya kipekee. Lakini sambamba na hilo, wadau mbalimbali wamejitokeza hapa, wamejitambulisha kwa majina yao, lakini pia hata mimi naomba kujitambulisha kwa majina. Naitwa Dr. Riziki Mkali Malela. Mimi ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia Dr. Mkali Malela ni mkurugenzi wa habari na maelezo wa Chama cha Umawati Taifa hapa nchini Tanzania. Halikadhalika ni mshauri mkuu wa Chama cha Madaktari wa Tiba Asili katika taifa la Kenya. Lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Umawati Taifa wilaya ya Kinondoni. Kwa hivyo kwa nafasi hizo nafikiri sasa moja kwa moja nitaenda kutoa taarifa ya jambo letu muhimu ambalo liko mbele yetu kwa niaba ya uongozi mzima wa Umawati, lakini pia na Wanaafrika kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa leo kwa lengo la kuwapasha habari katika tukio hili muhimu la uzinduzi na maadhimisho ya miaka 4 ya kituo kikuu cha huduma za tiba za asili pamoja na matambiko Afrika Mashariki na Kati, chenye makao yake makuu nchini Tanzania katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, kijiji cha Kwamsanja. Maadhimisho haya yanatarajia kufanyika tarehe 15, 16 na 17 ya mwezi wa 8 2026. Na miongoni mwa huduma zitakazotolewa katika maadhimisho hayo, huduma ya kwanza ni huduma za kimatibabu bure kwa maradhi ya kiroho na kimwili kwa muda wote wa siku 3 hizo. Jambo la pili litakalofanyika hapo, kufanya tambiko za mila na desturi kwa wageni wetu wote watakaohudhuria siku hiyo hapo, free, bila malipo yoyote. Jambo la tatu ni elimu ya uchimbaji dawa na kuziandaa kwa madaktari. Na jambo la nne, ulishaji wa sadaka kwa mzimu wa Mwafrika. Lakini naomba niweke sawa hapa kama alivyotoka kuweza kuzungumza katibu kwamba si vizuri sana tukatumia neno mzimu kwa sababu bado inahitajika elimu pana sana kwa Waafrika, sio Watanzania peke yake, kwa Waafrika walitambue neno mzimu.
Wenzetu wazungu wanatumia spirit au shirini, ni neno lile lile moja. Sisi Kiswahili tunasema mzimu, lakini wenzetu wazungu wanatumia spirit au shirini, na si kana kwamba hawatambiki hawa, wanatambika tena kwa herufi kubwa. Tuna kumbukumbu kama mnafuatilia vizuri mataifa ya nje, mwezi wa 10 tarehe 30 wazungu wana sherehe inayoitwa Halloween. Halloween ni sherehe hiyo ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa 10 tarehe 30. Spiriti zao ambazo kimsingi wamezitengea siku maalum. Sisi Afrika kwa nini tushindwe kufanya hivyo? Kwa hivyo, ndugu waandishi wa habari, tukio letu muhimu hilo linatarajiwa kuhudhuriwa na mgeni wetu rasmi ambaye ni Mheshimiwa Mwinshehe Shabani Mlao. Huyu ni mzee maarufu wa mkoa wa Pwani na mzee wa karne ya 20, lakini pia huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huo wa Pwani. Katika safari yake ya kuhudhuria maadhimisho hayo ya miaka 4 ya mzimu wa Mwafrika, ataambatana na baadhi ya madisi na wabunge wa mkoa huo. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho haya yanatarajiwa kuhudhuriwa na baadhi ya wataalamu wa tiba za asili na jadi kutoka kwenye mataifa mbalimbali Afrika Mashariki na Kati, ikiwemo Tanzania, Kenya, DRC Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, South Africa na baadhi ya nchi zingine. Ndugu waandishi wa habari, lengo kuu la kuanzishwa kwa kituo hicho cha huduma za matambiko ni kuwaunganisha Waafrika wote duniani kurudi kwenye asili yao, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatunza tamaduni zetu barani Afrika kwa maslahi ya vizazi vya leo na vijavyo, kwa sababu tukizingatia vizazi vyetu vya Kiafrika kwa sasa vimekuwa ni vya kupotea kila kukicha. Unaweza ukajikuta mtoto wa umri wa miaka 25, mtoto wa kike, hana uwezo wa kumpikia chakula baba yake wala mume wake. Ni janga kubwa sana katika bara letu la Afrika, ambapo kimsingi hatukuwa tumefikia hatua hiyo, lakini tumekuja kufikia hatua hiyo baada ya teknolojia kuweza kuongezeka na kuletewa vitu ambavyo kimsingi havitufai kama Waafrika. Ili kufanikisha haya yote yaliyozungumzwa leo hapa, ninyi ni sehemu ya kipekee ya kuungana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanikisha dhamira yetu sisi madaktari wa tiba asili Afrika kwa muungano wetu huu, kwa sababu mmekava nafasi kubwa sana katika ulimwengu kuweza kupasha habari kona yote ya dunia. Kwa na imani ya kwamba kupitia nyinyi mtaweza kupaza sauti zetu zikafika duniani na kisha tukaweza kupokelewa vizuri, tukarudi katika asili yetu. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee naomba nitumie fursa hii kuweza kuziomba serikali zetu za Afrika, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi na nchi zingine za Afrika kuungana na sisi madaktari wa tiba asili katika elimu tunazozitoa, na ikiwezekana katika elimu za ukuu wa Mwafrika zikaanzishwa mashuleni kwa lengo la kuweza kufikia malengo tunayoyakusudia. Lakini wakisema watuachie sisi tu madaktari wa tiba asili Afrika Mashariki, ni ngumu sana kufikia ndoto ambayo tunaikusudia. Kwa hivyo, kwa hayo machache, ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie fursa hii kusema asanteni sana katika kukaribia wito wetu huu, ambapo kimsingi tuna imani kabisa kwamba yaliyozungumzwa yote hapa mtayafikisha duniani. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee niwakaribishe madaktari wa tiba asili Tanzania na duniani ambao hawana taarifa ya jambo hili, bila kujali vyama vyao, basi waweze kufika kwa lengo la kuweza kuelimika zaidi na kuwasaidia Wanaafrika wote kwa ujumla watakaojumuika nasi katika tukio hilo la maadhimisho ya miaka 4 ya Mzimu wa Afrika pamoja na uzinduzi mzimu vile vile. Na Unasema kwamba ni kitu ambacho kinaonekana. Mzimu ni kitu ambacho hakionekani, lakini una uwezo wa kuwasiliana nacho, ima kwa mfumo wa kiroho au kwa mfumo wa ndoto. Unao uwezo wa kuwasiliana nacho na kikakupa majibu ambayo unayoyataka. Kikubwa tu ujenge utamaduni wa kuwa closed na chenyewe. Wewe una mababu zako ambao tayari walishaacha mwili. Una mababu zako upande wa kwa mama yako, una mababu zako upande wa kwa baba yako, walishaacha mwili. Kiasili yao ndo tunasema mizimu wenyewe, spirit. Si umenipata vizuri? Kwa hiyo unapokuwa na utamaduni wa kufanya matambiko katika mila na desturi, ni rahisi wao kuwa karibu na wewe na kukupushi kwenye mambo yako pia. Si kana kwamba kuwa karibu na wao na ni tayari unakuwa unawaabudu. Hapana. Anayeabudiwa peke yake ni Mwenyezi Mungu. Hilo linajulikana duniani kote. Kwa hiyo kuwa closed na mizimu yako sina maana ya kwamba na kufundisha uende sasa ukaabudu mizimu. Hapana. Ndipo nikasema kwamba panahitajika elimu kubwa sana. Panahitajika elimu kubwa sana watu tuelewe haya mambo kwa undani zaidi. Asante. Mwingine? Karibu.
Asante, mimi nitakuwa kama na maswali mawili matatu. Kwanza kabisa naanzia kwenye upande wa salamu zenu hapa. Nimeona watu wakisalimia salamu.
Katika kiti hiki wamekuwa wakitoa salamu za Kikristo, lakini pia kuna salamu zingine za kiasili zaidi. Iko hivi, ninyi ni waandishi wa habari. Wanaofikiwa na habari hii ni watu wenye imani tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapotumia asalamu alaikum, tafsiri yake kuna Waislamu katika ulimwengu wa dunia. Tunapotumia tumsifu Yesu Kristo, kuna Wakristo huko, hatutaki tuwakele. Tunapotumia tai ni salamu za Kiafrika. Tunapotumia hotep ni salamu bado za ukuu wetu. Kwa hiyo hizo salamu zote zilizotumika ni kwa sababu hizo ni salamu za kichifu, ni kwa sababu ya wanaofikiwa na habari hii ni wa aina tofauti tofauti, kwa imani tofauti tofauti. Miongoni mwa njia za yeye kutengeneza ukaribu na mizimu yake, wala sio kutambika pale. Anaenda kufanya usafi. Ni jambo ambalo linaenda ni miongoni mwa mambo ambayo yanakufanya uwe closed na mizimu yako, kwa sababu ni mtu ambaye umeijali mizimu yako. Umenielewa? Kuna baadhi ya tamaduni unakuta makaburi unaweza hata ukakosa pa kutemea mate. Ushawahi kukuta hivyo? Unakosa pa kutemea mate. Lakini kuna wengine unaweza ukakuta makaburi mpaka unaanza kuuliza, hivi hapa kuna makaburi? Ni chaka la maana. Sio, umenipata vizuri? Swali lako la kwanza nikumbushe hapo.
Swali la kwanza, utofauti wa
Utofauti wa mzimu na msukule. Msukule tunapozungumzia mtu kachukuliwa msukule, nafikiri ni jambo ambalo lipo lina trendi sana. Tunapozungumzia mtu kachukuliwa msukule, ni mtu ambaye tunaaminishwa kwamba katika ulimwengu wa nyama amekufa, lakini katika ulimwengu wa kiza yule hajafa, isipokuwa ameenda labda kutumikishwa. Ndio maana tunasema kuna lile neno linalotumika sana kwamba msukule. Ni maneno yanayosadikika na ni maneno ambayo yapo. Kimsingi hatuwezi kusema tuyakate kwamba yasiwepo, tayari yameshafika duniani huko. Lakini tukizungumzia mzimu ni kitu kingine kabisa, tofauti na hiyo. Sawa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya mzimu na msukule. Msukule ni kitu ambacho tunaaminishwa huyu mtu amekufa, lakini katika ulimwengu wa kiza tunaambiwa kwamba huyo mtu bado anaishi. Ndio maana kuna baadhi ya matukio tunayasikia, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Unaweza ukakuta mtu amekufa miaka 3, lakini mwisho wa siku kajikuta kaibuka Kigoma, yuko kisimani anachota maji, watu wanawakimbiza huko balaa. Hivyo vitu tumeviona, mkiingia hata kwenye mitandao yenu ya kijamii tumeona sana, haswa Kigoma na sehemu zingine inajitokeza sana. Na hiyo sio Tanzania peke yake, ni nchi nyingi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo. Shida ni kwamba elimu inawafikiaje? Ndipo nikasema nikaiomba serikali au serikali zetu za Afrika kuweza kuunganisha nguvu ya pamoja na sisi ili tukazitoa hizi elimu, ikiwezekana hata zifike mashuleni. Mtoto nampeleka shule, tunajua kuna masomo ya jiografia, sijui historia, lakini pia pawe na masomo ya ukuu wa Mwafrika, ajue ya historia. Tuna historia tu sasa hivi. Inatakiwa masomo haya yafike shule ili watoto wakue nayo, waondokane na dhana tegemezi.
Naam.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.